Yes, hamjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV, nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu mbichi za kila siku na kila wakati. Tunawasalimia wale ambao wako Marekani, Ulaya na Afrika, salamu zetu ziwafikie kabisa, na tunawatakia tena asubuhi njema ya leo mardi le 30 Desembre 2025, tukiwakaribisha kwa mara nyingine ndani ya taarifa zetu mbichi za asubuhi ya leo. Kama kawaida, tumewaletea habari kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Habari ambazo tumewaletea asubuhi ya leo baada ya mapigano makali ya siku 3 mfululizo ndani ya Sud Kivu mu territoire ya Uvira, eneo ya Kigongo pamoja na Lwanga zote zilikamatwa na wazalendo pamoja na FARDC na wanaukaribia sana mji wa Uvira. Waasi wa AFC M23 ndani ya eneo ya Katongo walijiunga na AFC M23 zaidi ya wanajeshi 23 pamoja na silaha zao. AFC M23 wote walikimbilia mjini Uvira usiku wa leo baada ya kupoteza maeneo hayo. Tutawapeleka mjini Goma kwenye jana kulifanyika réunion kati ya viongozi wakuu wa AFC M23 Corneille Nangaa, Sultani Makenga hapo waliongoza ile réunion. Ni réunion ambapo walitangaza kwamba année ya 2026 inapaswa kuwa année de changement. Walitangaza ya kwamba mwaka wa 2026 unapaswa kuwa mwaka wa kumaliza mambo yote ambayo wanapigania nchini Kongo. Tumewaletea habari mingi tena mbichi kama kawaida. Unayoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayokuletea taarifa za kweli tena za kuaminika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi kusubscribe, yani kujiabonner, muendelee kucomment na kuzilike habari hizi na kuzisambaza pia kwa walio wengi ziwafikie. Mukumbuke kujiunga nasi na chaîne yetu ya WhatsApp ambapo mtakuwa napata habari zetu mbichi kwa wakati. Mjiunge nasi kupitia linki ambayo iko pale mu description. Gusa hapo kwenye titre pale kwenye kunaandikiwa habari za asubuhi, na pale chini sasa utapata linki yetu, ujiunge nasi kupitia linki hiyo. Bila shaka utakuwa unapata habari zetu zote za kila siku na kila wakati. Habari zetu za asubuhi ya leo tutazianzia kwenye shamba la vita ndani ya territoire ya Uvira mu province ya Sud Kivu, kwenye FARDC na wazalendo walisonga mbele sana na kukaribia mji wa Uvira baada ya mapigano makali mfululizo ya siku 3 na waasi wa AFC M23. Ni mapigano ambayo yalikuwa makali kati ya pande mbili. FARDC na wazalendo walianzishaka mapigano haya samedi. Samedi pasenjo FARDC na wazalendo walianzaka opération mu maeneo ya Kigongo kule mu Lwanga, Katongo, wakashambulia AFC M23 kutokea mu axe zote ni mu lac Tanganyika, wakatumikisha vifaa vyote wakishambulia AFC M23. Samedi wakashinda mu mapigano, dimanche wakashinda mu mapigano, jana lundi wakashinda na wako napigana. Jioni ya jana wakati ilifika saa 1 jioni, AFC M23 ndipo sasa ilipigwa ikazidiwa nguvu na ikafukuzwa mu maeneo hayo, wote wakakimbia wakaelekea kuporo ya Kalundu, wengine ndani ya mji wa Uvira katikati. Hapo kwenye uwanja wa vita, wakati waasi hawa wa AFC M23 walipigwa na kukimbizwa Kigongo na ndani ya kuelekea ndani ya mji wa Uvira, wanajeshi wengi wengi yasemekana kwamba walipoteza maisha yao wakati wa kupigwa hapo. Vyanzo kadhaa kutoka pale kwenye shamba la vita vinasema kwamba waasi hawa walikuwa wamerésister sana kutoka pale mu position za Kigongo na Lwanga, na kushindwa kwao kufikia pale ambapo walikimbia hapo, walipigwa sana sana na wengi wao kupoteza maisha yao, ikawabidi kurudia nyuma kwa sababu wakukuwa na zingine nguvu za kurésister wazalendo pamoja na FARDC ambao walikuwa Wakiwa attaquer kutokea mwaxe zote ni kutokea mu lac Tanganyika ni pale Kufro, walikuwa wamewasha moto wakiungana na force spéciale ya FARDC, wale wanaoitwa wa Komando Hiboux Wazalendo, na hawa wanajeshi walifanikiwa kurécupérer Kigongo na eneo yote ya Lwanga, vile vilima vyote, maposition yote. Waasi wa M23 pour le moment wote walikimbilia ndani ya Uvira, kuanzia kuporo ya Kalundu na mji wa Uvira kote, njo kwenye walikimbilia. Na muda huo waasi wa AFC M23 wanakaa ndani ya mji wa Uvira, FARDC ina contrôler Kigongo na maeneo hayo ya Lwanga ikiwapa kabisa avantage ya kurécupérer mji wa Uvira kwa sababu hakuna défense zingine ambazo AFC M23 iko nazo pembeni ya mji wa Uvira sauf kupigania ndani ya mji wa Uvira. Pale FARDC na wazalendo wanabakia na vita moja tu ya kushuka ndani ya mji wa Uvira wapigane pale na wasi wa AFC M23 comme ça waone kwamba na pale watawafukuza ndani mji wa Uvira wa urécupérer. Dernière position ya AFC M23 iko kuporo ya Kalundu, déjà ni muji wa Uvira, ndani ya vilima vya Lwanga, Kigongo, mule mu maeneo ya Katongo kote kabisa waisha fukuzwa ndani. Ilikuwa saa 1 jioni ya jana ndipo waasi wa AFC M23 walipigwa pale Kufro, wakashuka wote ndani ya poro ya Kalundu, wengine mji wa Uvira. Vyanzo vyetu kutoka mjini Uvira vinatuambia kwamba waasi wa AFC M23 wangali présents ndani ya mji wa Uvira au kuondoka mjini Uvira. FARDC na wazalendo kama watashuka kuwapiganisha ndani ya mji wa Uvira, na pale itakuwa vita, kwa sababu waisha bakia ndani ya mji wa Uvira au kupita eti waondoke wakite ndani ya mji wa Uvira, tofauti na habari ambazo zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii kuanzia saa 3 siku ya kwamba waasi wa AFC M23 baada ya kupigwa pale Kigongo wako naondoka hata mjini Uvira. Hapana, vyanzo vyetu vinatuambia kwamba wangali présents pale mjini Uvira kuanzia kuporo ya Kalundu na mji wa Uvira wote wako naonekana ndani. Inamaanisha kwamba wakati FARDC na wazalendo wanaweza wakashuka mjini Uvira, kutakuwa mapigano pale ndani ya mji wa Uvira. Na kwa sasa hali halisi pale mjini Uvira na hapo kwa maeneo ya Fro ni utulivu kabisa, hakuna mashambulizi ambayo yuko nasikika asubuhi ya leo mapema 6 kwenye tuko na ongea ama saa hizi ambazo niko na wapa habari, hakuna mapigano. FARDC ina contrôler maeneo yote yote aux alentours de la ville d'Uvira, kuanzia nyuma ya polo ya Kalundu kurudia mpaka maeneo ya Makobola kote, na AFC M23 inabakia ndani ya mji wa Uvira kupanda maeneo ya Kiliba Sange kule kwenye route nationale numéro 5 ambayo inaelekea Kamanyola. Na wakati walikuwa wamepigwa pale Kigongo wasi wa AFC M23, kuna waliokamatwa mateka hata wengine kujisalimisha. Vyanzo vyetu kutoka pale kwenye shamba la vita vinasema kwamba wanajeshi zaidi ya watano walikamatwa mateka, wengine 23 wakajisalimisha kwa FARDC na wazalendo wakiwa na silaha zao. Ilikuwa jioni ya jana ambapo wakati walikuwa wamepigwa hapo, wamoja kuchanganikiwa, kukimbia, kusambaratikana pale ndani ya vilima vya Lwanga na Kigongo. Walikamatwa mateka hao watano wakati walikuwa wamepotea pale ndani ya maeneo hayo. Wengine hao 23 wakajisalimisha kwa wanajeshi wa FARDC na wazalendo ambao walikuwa wamerécupérer maeneo hayo. Na hizo ndizo taarifa kamili tunazo asubuhi ya leo kutoka kwenye uwanja wa vita. FARDC na wazalendo wanaendelea kusonga mbele sana kukaribia mji wa Uvira. Vita ambayo inabakia pale ni moja tu kuattaquer mji wa Uvira, zingine position za AFC M23 waisha zirécupérer ndani ya Lwanga na Kigongo.
Maeneo ya mwisho ambayo waasi wa M23 walikuwa nayo mbele ya mji wa Uvira, pale mwaxe za Uvira vers Fizi. Tuendelee na taarifa zetu. Nadhani ya kwamba pale kushamba la vita tumewafasilia mengi kabisa na tumeelewana. Tuelekee ndani ya mji wa AFC M23. Siku ya jana viongozi wa AFC M23 walifanya réunion ndani ya musée ya quartier ya Himbi pale mjini Goma. Walifanya ile réunion na viongozi tofauti wa AFC M23. Kulikuwa wale wakina Lawrence Kanyuka, wengine wa Willy Ngoma, donc wale wa viongozi wote wa AFC M23 ambao mnawajua. Ile réunion ilikuwa ikiongozwa na Corneille Nangaa pamoja na Sultani Makenga. Mmoja ni coordinateur politique, mwingine ni coordinateur militaire. Wakati wa réunion hiyo Corneille Nangaa alisema ya kwamba mwaka ujao wa 2026 unapaswa kuwa mwaka wa changement, ambapo alisema ya kwamba utakuwa mwaka wa mwisho ambapo kile ambacho wanakipigania nchini Kongo kitakuwa kimepatikana. Alisema kwamba kujenga nchi nzuri kunatokana na jeshi lake, ambapo alisema ya kwamba ARC, Armee Revolutionnaire Congolaise, iko arme nzuri ambayo itaijenga nchi mpya ya Kongo. Alisema kwamba mwaka wa 2026 unapaswa kukuwa mwaka wa kuisha kwa matatizo yote nchini Kongo, discrimination hene na zingine problème zinazoikumba nchini Kongo. Alisema kwamba zinapaswa kuisha kupitia ARC, Armee Revolutionnaire Congolaise, ile donc AFC ambayo inapigana kwa ajili ya hayo kama wanavyotangaza, na walikuja kusema ya kwamba mwaka wa 2026 ndipo kabisa hayo yote yatakwisha. Nchi ya Kongo inapaswa kuongozwa na jeshi ambalo lina uwezo huo, na kitu ambacho mnapaswa kukifahamu ni ya kwamba alisema ya kwamba mashariki mwa nchi ya Kongo njo kwenye hayo yote yataanzia, ambapo alisema ya kwamba kwenye jua ina wakiaka ni mu est, donc ni mu mashariki, na pale njo kwenye yote kabisa yanapaswa kuanzia, ambapo alisema ya kwamba AFC M23 itaanza kufanya uongozi mzuri kutokea mashariki mwa nchi ya Kongo, ambapo pale sasa njo kwenye kuko point d'interrogation kuhusu balkanisation. Kama mnavyojua vita hii waasi wa AFC M23 wana mpango wa kubalkaniser nchi ya Kongo kwa sababu kusema ya kwamba wataavancer leo kesho kesho yake mpaka Kinshasa, hiyo haiko rahisi. Nisiseme kwamba haiwezekani, hapana, huenda inaweza ikawezekana, mais acha niseme ya kwamba haiko rahisi kwa sababu wanaopigana nao ni wanajeshi, hawezi wakapoteza nchi kabisa kiovyo namna hiyo. Ndiyo maana haiko rahisi kama wana mpango huo, ndiyo maana hayo huwa wanasema ili kutaka kuzubaisha tu watu kwa distraire, mais mpango wao ni balkanisation, kusema kwamba mwaka ujao wa 2026 ndio mwaka ambao watakuja kufikia kile ambacho wanakipigania. Imaanisha kwamba kesho kutakucha déjà nawisha kamata Kinshasa. Hapana, nguvu gani ambazo zitawafikisha Kinshasa kesho ama kesho yake, kwa sababu mwaka déjà unaisha. Inamaanisha kwamba pale sasa mipango yao yote njo watakuwa wakifanya, na kitu cha kwanza ambacho mnapaswa kukijua ni kuhusu balkanisation tu, waigawanye nchi ya Kongo pale kwenye wanakaa waifanye état fédéral yao, hivyo wataidéclarer nchi yao, na ile njo balkanisation, yani kukamata kwenye wako wanapafanya nchi yao.
Ni kukuwa makini sasa, armée ya Congo na gouvernement ya Congo wanakamata hatua zote zinazohitajika ili kusimamisha hayo yasije yakafanyika. Tuendelee na taarifa zetu. Siku ya jana Augustin Kabuya huyu ndiye kiongozi mkuu wa nani wa UDPS, parti politique ambayo iko kwenye uongozi. Jana alikuwa akiongea na washirika wao ama wa wao, acha niseme hivyo. Alisema kwamba UDPS iko na preuve zote zote kuhusu kutumikana kwa karibu kati ya AFC M23 pamoja na CENCO. CENCO, kama kuna watu ambao hawaijue, CENCO inamaanisha Conférence Épiscopale Nationale du Congo, yani inamaanisha ni mkutano wa maaskofu wa taifa wa Kongo, ambapo ni mkutano wa maaskofu wa kanisa Katoliki unaokusanya maaskofu wa ngeli ya Katoliki nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na UDPS sasa, parti politique ambayo iko kwenye uongozi wake President Felix Tshisekedi, lisema kwamba iko na vidhibitisho vyote vya kwamba CENCO ina uhusiano wa karibu, inatumikanaka donc na waasi wa AFC M23 wanaoendesha vita mashariki mwa nchi ya Kongo. Augustin Kabuya alitangaza hayo siku ya jana mjini Kinshasa. Hakusema mengi, hakufasilia mengi kuhusu hayo kama maépreuves hayo watatumikisha kwa ajili ya kufanya CENCO kabisa kuwaonesha kama wasaliti. Hakufasilia mengi hapo, mais alisema kwamba UDPS iko na preuves mingi za kuwa CENCO ina uhusiano wa karibu, inatumikana kabisa na AFC M23. Asante basi ndugu zangu, hizo ndizo habari ambazo nilikuwa nimewaletea asubuhi ya leo, na waomba kuendelea kusubscribe, yani kujiabonner, muendelee kuzisambaza habari hizi kwa walio wengi kama kawaida, na washukuru, tupatane ndani ya taarifa mbichi zifuatazo. Merci beaucoup.